Ni baada ya story iliyotikisa mitandao ya kijamii wiki iliyopita ikimuhusu msanii au mchekeshaji DULLVAN ambaye anatumia kipaji chake katika mitandao ya kijamii akionyesha vile ambavyo anaweza kuchekesha kwa kutumia umbile ama mavazi ambayo anavaa kama mwanamke katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya story hiyo kutikisa mitandao ya kijamii na kueleza kwamba imemtengenezea mazingira magumu sana katika mtandao wake wa kijamii kwa mashabiki mbalimbali kujitokeza na kutoa maneno makali katika comment zake ambazo tumezipitia wiki iliyopita. Sasa hichi ndio ambacho amekizungumza DULLVAN baada ya kuhojiwa kwamba ana plan gani na nini ambacho kilimfanya afanye kitu kama kile pale. Sasa DULLVAN anasema hivi: nimelipwa zaidi ya milioni 50 kuvaa sidiria. Mimi ndiye comedian ninayelipwa zaidi Tanzania na siwezi kutembea bila milioni 1 kwenye gari yangu, amesema DULLVAN. Anaongeza anasema, mimi na washangaa wa Bongo navalia sidiria wanashangaa. Mimi nafanya kitu kwa ajili ya kupata kipato, ni fedha tu. Kile ni kipaji changu, so nafanya kuigiza na inaniingizia pesa. Mimi natembea na milioni 1 kwenye gari yangu. Siwezi kutembea bila pesa kwa sababu naweza kufanya chochote ama ikatokea dharura yoyote na nisijue nafanya nini, amesema DULLVAN. Sasa hiyo ni story ambayo ilitikisa mitandao ya kijamii wiki iliyopita au mwanzoni mwa wiki hii, ikimuonesha mchekeshaji DULLVAN ambavyo aliweza kuitikisa mitandao hiyo kwa kuvalia sidiria ama blazia katika mazingira ambayo watu wengi walichukulia tofauti na mashabiki zake kuchukulia kwamba anajaribu kujishusha katika kile ambacho anakifanya. Sasa baada ya story hiyo kutikisa, leo ni kupeleke kwa Mtanzania ambaye ametikisa pia mitandao ya kijamii baada ya kushinda tuzo ya Nobel. Huyu ni msanii ambaye ametikisa baada ya kushinda tuzo ya Nobel ambayo hutolewa kwa wasanii, waigizaji mbalimbali ama wanamuziki ama katika engo yoyote ambayo inatambulisha sanaa katika mahali pake. Sasa Mtanzania ambaye ni Profesa Abdulrazak Gurnah mwenye miaka 72 ameshinda tuzo ya Nobel upande wa fasihi na kuzawadiwa medali ya dhahabu ya dola milioni 1.14 ambazo ni zaidi ya bilioni 2.6 za Kitanzania. Shirika la habari la Reuters wakizungumza na kamati ya Nobel toka nchini Sweden, kamati hiyo imesema kwa miaka sasa imekuwa ikifuatilia kwa ukaribu kazi ya mwandishi Mtanzania aliyejizolea umaarufu mkubwa huko Zanzibar na kuona ana vigezo vyote vya kushinda na anastahili kuzawadia tuzo hiyo ambayo yeye aliipata baada ya kuonesha kazi nzuri au kutoa nakala ambazo zimekuwa zikichochea mabadiliko ama athari za ukoloni kwa wakimbizi miaka hiyo kwa upande wa Zanzibar. Profesa Gurnah anasema kwamba hakutegemea kwamba atashinda kirahisi kwa sababu waandishi ni wengi na wote ambao wamepeleka nakala zao kwenye kushindania tuzo hizo wamekuwa wakifanya kazi nzuri katika eneo ambalo wao wanafanya. Mshindi huyo ambaye ameitoa Afrika kimasomaso na kuitambulisha dunia Tanzania kwamba moja ya mwandishi bora kutoka Zanzibar kwa miaka mingi, lakini yeye amethibitisha kwamba ameifanya kazi hii kwa muda mrefu tangu miaka ya 60 ambayo ameanza kufanya kazi zake. Profesa Gurnah aliondoka Tanzania na kwenda Uingereza ambako ndiko ameishi zaidi ya miaka mingi tangu miaka ya 80, na alirudi Tanzania kumuona baba yake ambaye haikuchukua muda mrefu akafariki. Profesa Gurnah anaishi England hivi sasa, aliamua kustaafu kufundisha University of Kent na ameandika vitabu 10 na hadithi nyinginezo fupi fupi. Mojawapo vitabu vyake ambavyo ni maarufu ni pamoja na Desertion, Paradise ambacho vilitoka mwaka 1994, huku Afrika Mashariki enzi za ukoloni baada ya vita kwanza ya dunia. Kitabu hicho kiliingia kwenye mashindano na kuwania tuzo kadhaa kwa mwaka huu.
Ili kuwa kwanza kupata kila kinachotoka kutoka Ayoma TV Online, usikose kusubscribe channel na kufollow katika mitandao ya kijamii Ayoma TV Online, Facebook, Instagram kama Ayoma TV Online.